Mpira ndio ulimpa jina Engineer Hersi, sio siasa. Ni maneno na ushauri wa baadhi ya wadau wa soka ambao wameweza kumshukia vikali rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kwa kudai kwamba haya ambayo anayafanya kwa sasa yanaweza kuja kumharibia baadaye, wakati ametengeneza jina lake vizuri kabisa kwenye mpira. Mdau mmoja anadai kwamba ushauri wa bure kwa president wa wananchi, heshima aliyoijenga kwenye mpira ni kubwa sana, lakini mdogo mdogo anaenda kujishushia heshima hii aliijenga kwa gharama kubwa sana. Mpira ndio ulimpa jina Engineer Hersi, sio siasa. Mpira ndio ulimpa kila kitu kwenye maisha kuliko hata siasa. Kitu ambacho anakifanya kwa sasa hakina afya kwa heshima yake aliyojenga akiwa ndani ya klabu ya Yanga na CAF. Huku kwenye siasa angejaribu kwenda taratibu, angesubiri tu huu upepo mbaya wa wajumbe upite, alafu 2030 ajitokeze. Ubunge ni mchakato, lazima upite kwenye jimbo kuwaona wananchi mara kwa mara, saidia baadhi ya changamoto ili watu wakufahamu, aliweza kutoa mjumbe huyo wakati akimpa nasaha mbunge rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi. Hii yote ni baada ya Engineer Hersi kuhusishwa kwamba aliweza kuchukua fomu kwa mara ya pili ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Kongwa baada ya Kigamboni kuweza kukatwa, na ndipo ambapo wadau wakaweza kumtolea maoni kwamba amejenga heshima kubwa kunako klabu ya Yanga na amejitengenezea jina zuri na amepata kila kitu kutokana na mpira, na mpira ndio ambao umeweza kumfahamisha yeye kuwa ni nani. Lakini sasa anaenda kuharibu jina lake na image yake kwa ujumla, kwa kuwa anajaribia mdogo mdogo, kwa kuwa kwenye siasa kunahitaji ni mchakato. Angesubiria mchakato uweze kupita na baadaye aweze kuja kugombea au kutaka nafasi hiyo 2030, kwa kuwa ubunge ni mchakato wa muda mrefu, hivyo huhitaji kukurupuka kuamka asubuhi ukasema anahitaji ubunge. Angebaki kwenye mpira ili aweze kusaidia wanayanga na baadaye aweze kupita kwenye jimbo mojawapo ambalo anahitaji yeye kuja kugombea. Hiyo ingemsaidia kuweza kufahamika kwa watu, lakini kwa jana akifanya anaenda kujishushia heshima yeye mwenyewe, kwa kuwa siasa na mpira huwaga haviendani kabisa, kwa kuwa na yeye ameshatengeneza jina ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania, hususan CAF, ikizingatiwa kwamba yeye ni rais wa Yanga lakini pia ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.